Katika video hii nyingine, and today tunaenda kuongelea kuhusiana na fundamental analysis. And you guys nafahamu kabisa sipendi kitu kama hiki, but kwa watu wapya ambao hawafahamu kinachoendelea kwenye channel hii, kilichopo ni kwamba sisi tuna trade indicators, sisi ni technical traders 100%. So umeingia YouTube ka search video ni namna gani ya kutrade fundamental analysis, and mtu tu fulani anakuja anakuambia kwamba achana na fundamental analysis kwa sababu at the end haina msaada kwenye trade zako. So kila video ambayo unatoa najaribu kuhakikisha kwamba na prove point yangu, and I'm going to make sure kwamba nita prove kwenye video hii pia. Kaa nami ili upate ambacho nimekusudia kukupa kwa siku ya leo. Katika video hii tutaenda kuongelea fundamental analysis ni nini, and tutaongelea inafanya nini kwenye trade zako, na tutaongelea kwa nini haina mashiko kwenye trade zako. Vile vile nitakupa njia namna gani unaweza trade. So let's start. Okay, nitashangaa kwenye video hii niko kwenye page ya Twitter, niko kwenye Bloomberg. Hii ni moja kati ya media kubwa duniani. Media hii huwa inatoa news kuhusiana na masoko. And swali moja ambalo nataka mjiulize kwanza, traders, hivi wewe ni forex investor ama ni forex trader? Unajua kuna tofauti hapo, kuna tofauti kubwa sana. Forex investor ni mtu ambaye anampa mtu mwingine fedha yake a trade kwa niaba yake, lakini forex trader ni mtu ambaye anaingia katika market, anahangaika na anapata fedha yake, then anatoka katika market. So naomba muelewe tofauti iliyopo kwamba forex investor ni mtu ambaye anawekeza na forex trader ni mtu ambaye ana trade, na asilimia kubwa hatuelewi tofauti hii, lakini tuna rush kwenye fundamental analysis na ni kitu ambacho hakimati na hakitusaidii sisi technical traders, sisi forex traders, we are not investors. It's the first thing to know. Sisi sio investors, hatuwezi kukaa ndani ya miezi 8, ndani ya miezi 7 tukaangalia market inavyoenda. Na most of things wanavyofanya hawa Bloomberg, hizi media kubwa, CNN, wanachofanya wanakuambia kwamba oh, price ya euro, price ya oil, price ya dola iko sehemu fulani. Ah, asante kwa hilo, lakini nina chati yangu hapa, nafahamu kwamba hii gold iko sehemu fulani. Sasa unavyoniambia kwamba gold imefika katika price levels fulani, gold imefika katika support and resistance fulani, inasaidia nini? Ni kitu ambacho hakina mashiko kwangu. Nina chati yangu, mimi ni trader, najua kwamba gold sasa hivi iko sehemu gani, gold sasa hivi iko price ipi, gold sasa hivi inaelekea wapi. So hizo news hazinisaidii. Okay, let's talk first this. Fundamental analysis in include global market conditions and siasa. Vile vile ina include siasa, lakini huwezi ukajua ni wakati gani ina affect soko la hiyo kitu ambayo news imetoka. And tuna economic indicators au reports kama nani, farm payrolls, hizo website news zinazotoa vitu kama hizo zinatuambia kwamba kwenye news calendar zetu huwa tunaambiwa kwamba when the actual it is greater than the forecast, to hiyo currency inakuwa strong. Hizo ni indicators ambazo zinabashiri kwamba price itaenda sehemu fulani. So Kwenye fundamental analysis tuna global market condition, tuna politics na tuna economic indicators au reports. Okay, na watu gani wabaya? Kuna watu wabaya katika hii kitu. First of all, kuna forex twitters. Hawa jamaa ndo kama hawa wanakuambia kwamba oil iko sehemu fulani au oil itaenda sehemu fulani, lakini asilimia kubwa wanatoa news ambazo ninazo, taarifa ambazo ninazo. Sasa mimi hazina msaada kwenye trade zangu, hazina msaada ni wapi mimi nichukue position, so hazinisaidii kwa lolote lile. Okay, pia tuna forex news websites, tuna forex news website, see here. Kama hii nina chati yangu, nina kalenda yangu hapa, so news ambazo unanipa wewe hazinisaidii kwa sababu nina kalenda hapa, ninajua kwamba ninapotaka kutrade pair fulani najua kwamba kuna news zinakuja na nina muda ambao itakuja na nina siku, so news yako hainisaidii. Wanachokifanya hawa watu, first of all, wanakuambia kitu ambacho kimeshatokea. Guys, nina chati yangu, najua kwamba sasa hivi currency fulani au kitu fulani kiko katika price fulani. Sasa unavyoniambia kitu ambacho kimetokea masaa mawili yaliyopita hakina maana gani kwangu? Hakinisaidii kwa lolote lile. And wanakupa news ambazo zinakuja mbele. Guys, sasa unavyoniambia kwamba kesho kutakuwa na GDP news kwenye pair ya Kiwi. Guys, nina kalenda, nafahamu kwamba kesho kutakuwa na news fulani. Ninapotaka kutrade pair fulani najua kwamba lazima ni consult kalenda yangu. Sasa unapokuja unaniambia kwamba kuna kitu kama hiki, unanipa news ambayo mimi naweza kuipata kwenye kalenda. Lakini nashukuru kwa sababu umenikumbusha kwamba ni kitu fulani, lakini kabla mimi sijaingia trade lazima nihakikishe kwamba pair naenda kuitrade kuna news fulani, lazima nifahamu hilo na ni jukumu langu. So news unazonipa ni useless, and wanachojaribu kufanya wana predict where price will go. Guys, unajua hizi taarifa ni pointless. Kwa sababu gani? Price lazima iende juu au chini. So unaponiambia kwamba price ina uwezo kwenda chini kwa sababu fulani na inaweza kwenda juu kwa sababu fulani, price ni lazima iende chini. Na most of hizi news wanazotoa au hizi prediction wanazotoa ni kwamba wanajaribu kupredict kwenye price levels. Kama hujaangalia video ya price level, make sure unaangalia. Wanajaribu kupredict kwamba price ikifika kwenye price level fulani itatokea hichi, ita bounce au ita reverse au ita break through. Sasa guys, si tunafahamu ni nani ana control kitu kama hiki? Tunajua ni big banks. Banks ndo wanao control price, ni wapi iende, ni wapi itoke. Kwa hiyo hawa ambao wanaotupa news hawana chochote cha kufanya kwenye hili. So let's see wanafanya nini. Saa ingine wanaweza kutoa news au wakapredict price itaelekea sehemu fulani, lakini price is fine chochote kile ikaendelea kwenda kwenye uelekeo ambao ulikuwa unaelekea. Na vile vile kesho yake watatoka kwenye vyombo vya habari watasema kwamba oh, price ilielekea kwa sababu hii na hii na hii. Hawakosi sababu za kuongea. Lengo lao ni kuhakikisha kwamba traders wanaliwa pesa zao. Na vile vile big banks wanakuwa washafahamu kwamba price itaelekea wapi. Wanayo hiyo advantage kuliko traders wote. Kwa big banks wanajua ni wapi price itaenda. Let's say labda imetokea news kubwa, let's say kwenye euro, kiasi kwamba news hiyo ni kubwa kiasi kwamba euro itakuwa too strong hata iwe vipi. Kinachofanyika hapa ni kwamba big banks wanafahamu ni muda gani wata control soko hilo, ni muda gani watapeleka price hiyo. Na maana wewe unakuwa huna Huna hiyo taarifa kwamba ni muda gani ambao big banks watafanya kitu hicho. Kwa big banks ndo wanafahamu ni muda gani price hiyo itaenda. Wanachokifanya, wanapeleka price, wanaondoa stop loss zetu zote ambazo ziko katika price hiyo, then wanairudisha price uelekeo ambao ilikuwa inatakiwa kwenda. Kama ilikuwa inatakiwa kuwa strong, then inaendelea kuwa strong. Na ndio maana inapotokea news lazima utaona kuna sideways, utaona kuna ups and downs, utaona kuna false breakouts and so anyway guys, sorry. Okay, so guys, so at the end utakuta soko linakuwa na false breakouts, vitu kama hivyo, kwamba market na go sideways kabla haijaamua iende uelekeo gani. Yote ni sababu ya news na big banks wanavyo react. Let's say traders wameamua kwenda short, basi big banks watapeleka long. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hawa traders wanapoteza fedha zao, kwa sababu wasipofanya hivyo big banks watapoteza fedha. So wanafanya hivyo ili na wenyewe wapate fedha. Okay, at the end tunatambua kwamba technical analysis ni the king, ni the winner, kwamba unapo trade kwa kutumia technical analysis siku zote utashinda, kwa sababu una 100% ya ushindi. Una kitu ambacho unakihitaji, una chati yako, una kila kitu ambacho unakihitaji ukifahamu. Lakini fundamental analysis, kuna baadhi ya vitu huvijui, na most of them zinakuja baada ya kitu kutokea. Kitu kimeshatokea, then unaambiwa kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwenye technical analysis tuna nafasi kubwa zaidi ya ushindi. Okay, my advice, hakikisha una avoid fundamental analysis kwa sababu at the end haina faida yoyote. Ita screw up trade yako, uta blow account yako kwa sababu hufahamu ni wapi majority wataenda na hufahamu ni wapi big banks wataenda. Kama hujaangalia video ya big banks, make sure unaangalia, sababu ni moja ya videos ambazo zimebadilisha mindset ya watu wengi. So hakikisha unaangalia video ya big banks, na nitaandaa video ni namna gani sasa ya kutrade huku ukiangalia news, ni namna gani una trade forex news. Tutaona kwenye video nyingine, nadhani hili linastahili kuwa na video yake. So guys, kama ni mgeni hapa, make sure una subscribe, unaacha comment, vivyo like video kama umependezwa namna mambo yalivyo hapa. So guys, go get it.